Sasa unakuta watu hawana amani, sio kwamba hawana maombi, maombi wanayo, lakini hawana ufahamu wa kiungu. Sema ufahamu wa kiungu. Ndio maana hapa ninakufundisha UAMSHO. Amka, amka. Kazi ya kuamka ni kuingia kwenye majukumu. Majukumu ni moja wapo ya kufundishwa mafundisho ya kiroho ili yajae kwa wingi ndani yako. Sio mafundisho ya maombi tu. Tunaomba tunapata na ufunuo, tunaomba tunapata na maarifa, tunaomba tunapata na siri za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Siri za Mungu, siri za Mungu haziko kwenye kawaida, ziko kwenye mafundisho. Sema UAMSHO. Sasa hivi Mungu anataka akuamshe. Akitaka huyu mama abadilishe maisha yake, atamwamsha katika ulimwengu wa kimwili na kiroho, atampeleka kwenye utendaji, atampeleka kwenye kanisa ambalo lina mafundisho ya kweli, na hiyo kweli itamweka huru. Kutokea huyu mama, watoto wake na familia yake itakwenda kupona. Kwa sababu gani? Anajua mengi kuhusu Mungu. Hello? Kuna mmoja anaongea. Kuna mmoja anaongea. Sema kulala kiroho. Kulala kiroho ni hatari. Ukisikia Mungu analeta UAMSHO, maana yake kuna watu wamelala kiroho. Na ukilala kiroho, Mungu hawezi kuongea na mtu aliyelala. Yaani mfano mwingine, Mungu hawezi kuongea na mtu mvivu. Sema mtu mvivu. Ni hatari sana. Tupo nyakati za mwisho. Kulala kiroho ni usingizi wa kiroho. Rudia tena hiyo point. Ni usingizi wa kiroho. Ndio maana Yesu anamkuta Petro amelala, akasikitika, akaumia, akasema ombeni msije mkaingia kwenye nini? Unapokuwa na usingizi wa kiroho, majaribu yatakuja, lakini hautakuwa na mizizi ya kuyatatua yale majaribu. Lakini ukiwa umeamshwa, ukiwa uko hai kiroho, hata majaribu yakija, utakuwa na stamina ya kushinda yale majaribu. Utakuwa na mizizi, hautatetereka, hautaogopa. Tunaenda kanisani ili tupate vitu. Tukishapata vitu ndio tunakimbia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Andika point. Tumepitwa kiroho kwa sababu ya kulala kiroho. Nimesemaje? Ya kulala kiroho. UAMSHO umelenga kuamsha kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu ambaye ameokoka. Nimesema ni wewe. Ndio maana Yesu alizungumza sana na Petro. Anasema amka uombe. Petro, kuna vita inakuja mbele yangu. Usipokuwa na nguvu ya neno ndani yako, maana yake hatuombi tu, tunaomba, tunasoma neno, tunatafakari, tunapata mafunuo. UAMSHO umelenga kurudisha macho ya kiroho. UAMSHO kazi yake ni kukuamsha kiroho. Ukiona labda magonjwa yamekutembelea, usione kama ugonjwa, ona kama UAMSHO. Hicho ndio kitu kimekufanya uamke. Kama utaenda hospitali, basi utaenda wapi? Kwenye maombi. Na ukienda kwenye maombi, Mungu atakwambia kaa hapa ili niweze kukufundisha. Mwanzoni Danieli alikuwa anaomba maombi ya kawaida ambayo hayana ufahamu. Baadaye alipoendelea kumpenda Mungu, Mungu akamtia Danieli ufahamu. Kasome kitabu chote cha Danieli. Mwanzoni alikuwa anaomba tu kawaida, lakini alipotiwa ufahamu akaziendea baraka zake.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nitakukagua daftari kwa sababu mimi ni mwalimu anayependa uandike. Fahari ya kanisa ni macho ya kiroho. Macho ya kiroho ni kama chumvi. Sema ni kama chumvi. Chumvi. Chumvi unapoona unaweka kwenye mboga.
Sikia chakula kimepata ladha. Macho ya kiroho ni ladha ya kiroho. Nimesemaje? Ni ladha ya kiroho. Ladha. Macho ya kiroho ni ladha ya kiroho. Yaani auwi Mkristo bua. Auwi Mkristo chochote akijatokea wewe umeshaona. Mungu ameshakusemesha. Ni chumvi. Macho ya kiroho ni chumvi. Kwa nini umelala? Macho ya kiroho yamepotea. Macho ya kiroho itaifanya kanisa liwe kwenye mahali sahihi. Halo? Macho ya kiroho. Ndio maana saa nyingine wanaingiaga. Siku moja nikawa nimemwalika mtumishi fulani akawa anafundisha. Ghafla mimi nimekaa, akaingia watu. Wale watu walipoingia, Mungu akaniambia hawa ni wa usalama wa taifa, hawa ni wapelelezi. Ghafla alikuwa anafundisha somo tu, yaani huwezi amini somo aliyokuwa anafundisha. Walipoingia akabadilisha somo. Ghafla akaanza kusema mambo ya kina Kikwete, akasema sijui ya nini. Hey, mimi nambonyeza huku. Nikimbonyeza aniangalie, anaendelea kusema huku huku. Sasa nikaanza kuambia, mfunike kwa damu ya Yesu, mfunike kwa damu ya Yesu, ninakomboa kinywa chake, ninakomboa kinywa chake kwa jina la Yesu, ninakomboa kinywa chake. Ghafla akarudi tena kwenye lile somo la mwanzo.
Amen.
Ni jinsi gani wale watu waliingia na tekniki. Halo. Amen. Sasa hivi wapo. Kwa mwandishi wa habari unataka afanane naye? Avae mavazi umuone? Ana kinasa sauti chake anacho hapo. Anasikia serikali unaisema nini? Ndio sasa hivi kila mmoja analalamika, anasikia unasema nini kuhusu bei ya mchele. Anasikiliza. Alafu baadaye ukiitwa anasema mimi sijasema. Ulisema. Hii sio sauti yako. Sema macho ya kiroho. Macho ya kiroho yanakusaidia hata wewe. Kuna mwingine alikuwa yuko vizuri, anataka ajifunze mambo ya kiroho. Kufika sokoni, yule mwanamke ni anapima mchele, anapima, watu wanaenda anapima, anapima. Kumbe kila anachopimia sio mwiko, sio kile cha kuchotea mchele, ni mkono wa mtu. Ni mkono wa nini? Wa mtu. Akamwambia Mapende, ndio unanuaga mchele hapa? Akamwambia yeye mchele wake mzuri. Akamwambia sio mzuri. Unaona kile alichokuwa nacho ni mkono wa mtu. Akamwambia jamani, hebu mwache hivyo. Akamwambia wapi? Ni mkono yule. Ukiwa na macho ya kiroho, jihadhari sana kukutana na vita. Lakini usiogope.
Amina.
Unashangaa unaingia ofisini, ghafla unamwona bosi wako aliyekuajiri, mzimu wa baba yake uko pale. Alafu ole wako uropoke. Unajua kwa nini Mungu hajatuamini kukupa macho ya rohoni? Kwa sababu hauna kifua. Leo ukiyaona utayaropoka. Kumbe wewe bosi unatumia mzimu wa mamako. Kumbe wewe ni mzimu bwana. Wewe ninapokujua wewe ulivyo mwepesi. Kwa nini Mungu hatuamini kwenye vitu vikubwa? Kwa sababu vitu vidogo vimekushinda. Bado ni mchanga kiroho. Kwa hiyo unashangaa, unaweza ukaishi hata mahali umekaa na kigagula hapo, usiku amelala, anakufanyisha kazi, unaosha vyombo, unafua, unafanyaje, asubuhi anakuja kutembea, mama fulani jamani, naomba chumvi za huko nini, kumbe usiku kakufanyisha kazi. Huna macho ya kiroho. Yaani huna macho ya rohoni kujua huyu ndio adui yangu na nimpigeje. Sio vita vyetu sio kwa damu na nyama. Nimesemaje? Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Unapoingia kwenye maombi unaongea Mungu, umesema katika neno lako katika Kutoka 22:18, mwanamke mchawi haruhusiwi kuishi, ninamvua maungo yake, ninamkufisha. Unaweza? Au ndio unaanza kupeleka maneno? Unitambua wewe, chawi wewe, utang'olewa meno. Yeye alikuroga rohoni. Sema yeye aliniroga rohoni. Kwani ulimkamata usiku? Kuna mtu ananielewa? Mungu akusaidie uelewe. Yesu anasema macho ya mioyo yenu Macho ya kiroho ni kama kioo. Mungu atusaidie. Soma Waefeso 1:17. Natamani sijui nikufundisheje. Macho ya kiroho yanalifanya kanisa liwe na utiisho. Utiisho. Utiisho wa kanisa ni macho ya kiroho. Wewe ni kanisa. Ambia jirani yangu, mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa.
Anasema miili yenu nini? Ni madhabahu ya Bwana, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa umeokoka, jua wewe ni hekalu. Maana yake wewe ni kanisa, ni hekalu. Naogopa hekalu likichafuliwa. Kuchafuliwa ndio hiyo manunguniko, chuki, ubinafsi, kutosamehe, vitu vyote umeviweka. Maana yake nini? Madhabahu imechafuliwa. Madhabahu ikichafuliwa haiwezi kuwa na macho ya kiroho wala haiwezi kuleta UAMSHO. Naambia sasa hivi wachawi wanapiga mesi, wana umoja, lakini watu wa Mungu hawana umoja. Akimwangalia huyu anafikiri ndio mchawi mwenzake, akiangalia anamuita mbaya, akimwangalia anamuita mzinzi. Hawana umoja, hawana ushirikiano. Mungu atusaidie. Halo? Mwambie jirani yako kuwa na umoja na upendo. Kazi ya UAMSHO ni